Tuna utajiri wa rasilimali za asili, ardhi nzuri, maziwa, mito, hifadhi za wanyama pamoja na vivutio vya utalii. Nizungumzie hili swala la diplomasia ya uchumi. Swala kubwa ni uwekezaji. Tuna juhudi gani sisi kama watumishi wa umma kuona tunapata uwekezaji wa kutosha, viwanda vya kutosha? Lakini tunapozungumzia diplomasia ya uchumi tunazungumzia utalii. Je, tumeibua vyanzo vingapi vya utalii ili tuweze kuwapata watalii ambao tunaamini watalii wakija watatusaidia sisi kupata pesa za kigeni? Nafahamu wilaya yetu ina fursa ya kuwa na maeneo mazuri ya uwekezaji kupitia kilimo cha mazao ya chakula na biashara kama pamba, tumbaku, miwa, mpunga, mihogo na hata uwepo wa maeneo ya vivutio vya utalii kama kitalu cha uwindaji cha Makere Forest Reserve, Uvinza Open Area. Nisisitize watendaji wa sekta hizo kuongeza ubunifu na usimamizi zaidi, ikiwepo kuwapa ushirikiano mzuri kwenye nia ya kuwekeza na uwekezaji waliopo ili kuwa sehemu muhimu ya kuongeza pato la wilaya, mkoa na taifa kwa jumla. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi halmashauri kuhakikisha kwamba haya maeneo tunayatenga. Mzalishaji anapokuja au mwekezaji anapokuja, basi asipate changamoto ya kupata eneo kwa ajili ya uwekezaji. Ndugu zangu, ifahamike wazi kuwa mkoa wetu unapakana na nchi jirani ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa na changamoto ya kukosekana kwa hali ya utulivu na amani. Ni wasihi tuwe sehemu ya kutoa elimu ya uraia wananchi tunaohudumia ili kuhakikisha raia wote wa kigeni wanaoingia mkoa wa Kigoma wanazingatia kanuni na taratibu zinazohalalisha uwepo wao kwa lengo la kudumisha amani na utulivu nchini. Aidha, niwakumbushe kufanya kazi kwa kuzingatia vipaumbele vya mkoa wetu, ikiwemo kuendeleza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kufanikisha sera ya matumizi bora ya ardhi, kukuza biashara na uwekezaji, kuibua vyanzo vipya vya mapato, kufanikisha utoaji mikopo ya asilimia 10 na sambamba na kutoa huduma bora za elimu, afya na maji. Ili tuweze kuwa na maendeleo, suala la amani na utulivu kwetu ni jambo la msingi. Lakini la pili, suala la uchaguzi unaokuja sasa, na amani na utulivu ni suala la msingi. Tutakuwa tumechagua viongozi wazuri wakati kuna amani na utulivu. Kukishakuwa na vurugu, wakati wa vurugu huwezi kuchagua kiongozi ambaye atatuletea maendeleo. Kwa suala la amani na utulivu ni la msingi kwetu, ni lazima tulizingatie.